Oyaya. Oyaya. Rafiki yangu. Oyaya. Oyaya. Oyangu. Hangaika, hangaika, kawareji, kawareji.
Asubuhi naamka ndo naambiwa kuna mtu amefukiwa pale kwenye kiroro. Nikaja nikaangalia tu nikaona mguu, nikaondoka nikaenda kwa mama, nakuta mlango umefungwa. Nilikuwa niko na mtoto mama anaitwa Patia, akaniambia labda yuko kanisani, na kweli mama yangu anaenda kanisani saa 12. Naenda pale nagonga. Kwanza nilienda nikagonga pako kimya, nikarudi. Nagonga tena pako kimya. Nikasema labda hajatoka kanisani. Lakini nikiangalia watu ninamuuliza huyo Jessica, kanisa lishatoka saa 12 mbele, lishatoka muda sana. Sababu nikajiuliza atakuwa ameenda wapi mpaka sasa hivi, maana mama yangu ameshatoka kanisani. Hana sehemu nyingine anaenda, atabaki atakatia, atapika, atamaliza, atafua nguo za mtoto. Basi baba ni mtu ambaye alikuwa akishatoka kukunywa pombe anakuja anamsumbua mama, anapiga, anavunja vunja kila kitu. Hata mara mwisho mama anaondoka, alimpiga sana mama mpaka mtoto akamgongeza kwenye grill hapa hivi. Upande wote uko hapa pa kijani hapa. Akasema hataki kuona mtu yoyote. Yaani amempiga sana huyu mama. Anakuja hata mama alivyoondoka, anakuja kuta tumelala saa 7, mimi na mdogo wangu anatuamsha, anatuongelesha, anatukana, anatukana, anatukana. Mpaka anatuacha tunaenda kulala hata siku nyingine saa 10. Anakuja anatapika huko nje.
Nyumbani kwangu, pembeni mwa nyumbani kwangu. Niliamka asubuhi napeleka maziwa. Nikaona mburuzo kama kuna watu walipigana. Kuna watu wamepigana. Nikapita nikapeleka maziwa. Nikaenda mbele kidogo, nikakuta mama mmoja anazoa mbolea, akaniambia kuna kitu kama mtu. Nikapita nikaenda kwenye maziwa. Kurudi nikakuta watu wamejaa, ndo tukabaini kwamba kuna mtu amekufa na amewekwa kwenye mbolea.